Shalom, shalom watu wa Mungu, ninawakaribisha kwenye maombi maalum ya Anza Mwaka na Bwana, na leo ni siku yetu ya pili katika maombi haya ya mfungo wa siku 30 kwa ajili ya kuombea mwaka huu wa 2025. Ni maombi ambayo lengo lake ni kukabidhi mwaka mbele za Bwana, kukabidhi mwaka mzima huu kwa maombi, kufunika mwaka na kukabidhi mwaka kwa maombi. Kwani maombi ambayo lengo lake ni kumkabidhi Mungu mwaka huu na kuombea mwaka, kuutakasa mwaka. Tayari tumekuwa na maombi ya siku ya kwanza ambayo yalikuwa ni maombi ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya mwaka huu, lakini yalikuwa ni maombi ya kutakasa mwaka huu na kuiomba neema ya Mungu itutangulie katika mwaka huu wa 2025. Kama ukupata maombi haya ya siku ya kwanza, tafadhali naomba uyapate maombi haya na upite kwenye YouTube ya Ukombozi wa Familia, utakuta kipengele hicho cha maombi ya siku ya kwanza ya kuombea mwaka huu wa 2025 na upate nafasi ya kusikiliza. Nina rekodi dakika chache chache kama dakika 20 mpaka 30 ili kukupa tu agenda na kukupa motisha na kukusaidia ili uweze kupata ile kiu na mzigo wa kuendelea kuomba. Na amini kabisa tunapoomba pamoja maombi haya Mungu anatenda. Tunapoomba pamoja Mungu anafanya. Nataka niongee jambo kidogo leo kabla ya kuleta maombi, lakini nataka nikwambie kitabu cha Luka ile sura ya 13 mstari ule wa 6, Biblia inatoa mfano wa mti ambao mtu mmoja ambaye alikuwa na mti, na maandiko yanasema kwamba siku moja huyo mwenye mti ama huyo mmiliki wa mti akaja kwenye ule mti wake ili kutafuta matunda kwenye ule mti akakosa. Biblia inasema akamwambia yule ambaye anautunza ule mti kwamba ungeukata huu mti kwa sababu haujanisadia, haujanizalia matunda kwa miaka mitatu sasa, haujanizalia matunda. Na yule mtu ambaye alikuwa anautunza ule mti akamuomba, akamwambia, Bwana, ninakuomba uache mwaka huu nao, uache mwaka huu mmoja niweze kuupalilia na niweze kuutilia samadi, labda utazaa baadaye, lakini usipozaa sasa, hapo ndipo unaweza ukaukata. Nataka ujifunze kitu cha ajabu sana tunapoanza mwaka wa 2025. Nataka tuwe kama yule mtunzaji wa mti. Huu mti ulikuwa haujazaa kwa miaka mitatu, lakini alipoambiwa huo mti ukatwe kwa sababu haujazaa matunda, yeye aliamini kwamba ule mti ukipewa nafasi nyingine, ukipewa mwaka mwingine, akiutunza na kuulimia na kuupalilia kwa mwaka mwingine, huo mti utazaa matunda. Wengi wetu hapa tumepewa nafasi ya mwaka huu, Mungu akiwa anatuamini ya kwamba pengine mwaka huu tutamzalia matunda. Mwaka jana lakini hatukumzalia Mungu matunda, na mwaka juzi hatukumzalia Mungu matunda. Kwa nini Mungu ametupa mwaka huu? Ametupa mwaka huu ili tuweze kumzalia Mungu matunda zaidi. Labda mwaka jana au mwaka juzi ulizaa matunda zaidi kwa Bwana, lakini kama Mungu amekupa nafasi ya kuwepo tena juu ya uso wa nchi, lengo lake Mungu ni kwamba tumzalie Mungu matunda zaidi. Lakini nataka tuamini kitu kimoja. Tuamini kwamba hivi yule mtunzaji wa mti kwa nini hakusema? Kama wangekuwa labda wanafanya kikao cha pamoja kwamba jamani, hebu tupige kura hapa, wako watu 10 wakisema tupigeni kura hapa kwamba huu mti tuuache uendelee kuwepo ama tuukate. Naamini asilimia 90 ya watu ambao wangepiga kura wangepiga kura tuukate mti huu. Kwa nini tuukate? Tuukate kwa sababu tumeupa nafasi kwa miaka mitatu, lakini hii miaka mitatu haujazaa matunda kabisa. Sasa kama tumeupa huu mti nafasi miaka mitatu na hiyo miaka mitatu mti haujazaa matunda, tunawezaje kuamini kwamba katika mwaka huu mmoja utatuzalia matunda? Nataka uende na mimi hapa kwamba tunawezaje kuamini. Lakini yule mtunzaji wa mti alikuwa na imani ya ajabu sana, imani ambayo ilikuwa haimtumi au haimruhusu kuangalia miaka mitatu iliyopita. Yeye aliangalia na alimwamini Mungu wake kwamba hata kama huu mti haujazaa kwa miaka mitatu, huu mti tumeutunza miaka mitatu, tumeupalilia, tumeutilia samadi kwa miaka mitatu, lakini haujazaa tunda hata moja. Lakini alikuwa anaamini kwamba ndani ya mwaka huu mmoja Huu mti utazaa matunda, huu mti hautazaa tena mapooza. Sijui kama alikuwa anaamini ataomba maombi ya aina gani, lakini lazima kuna imani ilikuwepo ambayo sio ya kawaida, ambayo ninataka nikuambukize hiyo imani. Kuna mtu unanisikiliza ambao unasema hukufanikiwa mwaka jana, miaka 3 iliyopita hujawahi kufanikiwa, lakini nataka unapoomba maombi haya uamini kwamba mwaka huu Mungu anakwenda kukufanikisha. Kuna mtu ambaye unanisikiliza ambaye una miaka 5 na miaka 10 hujaona mafanikio, hujaona breakthrough, uko mjini, uko Dar es Salaam ama uko mahali popote ulipo, umefanya kazi kwa miaka 10, 20, haujaona matokeo yanayoeleweka. Sasa nikikwambia kwamba Mungu amekupa mwaka huu ili Mungu akufanikishe, ili Mungu akuinue, ili Mungu akutajirishe, ili mwaka huu uzae matunda, utasema mtumishi, ninazaaje hayo matunda? Nawezaje kufanikiwa? Mbona sijafanikiwa over 10 years ago? Kwa nini miaka hiyo 10 sikufanikiwa? Kwa nini mwaka jana sikufanikiwa? Mwaka huu ni nini kitatokea ili niweze kufanikiwa? Hukujenga miaka yote. Mwaka huu nikikwambia utajenga, utasema mtumishi, najenga kutokea wapi? Nataka mtu mwenye imani ya kwamba ilishindikana miaka mingi, lakini mwaka huu itawezekana. Nataka mtu mwenye imani ya kwamba ni kweli hukuolewa mwaka jana, ni kweli hujaolewa mwaka juzi, ni kweli hujaolewa miaka 10 iliyopita, imeshindikana kabisa, hujaolewa, lakini nataka uamini ya kwamba mwaka huu ni mwaka Mungu aliyokupa ili mambo yawezekane, ili vitu viwezekane, vitu vifanyike. Mambo yaliyoshindikana miaka iliyopita mwaka huu yatawezekana. Hukujenga mwaka jana, mwaka huu utajenga. Hukuolewa mwaka jana, mwaka huu utaoa. Umekosa mtoto kwa miaka mingi sana, lakini mwaka huu nataka uamini ya kwamba Mungu anakwenda kukupa mtoto. Kuna mtu mmoja nilikutana naye kwenye huduma, alikuwa ni mke na mume ambaye walikuwa na miaka 9 hawajawahi kupata mtoto kabisa, lakini nikawaambia mwaka huu hautaisha bila wao kupata mtoto. Hiyo ilikuwa ni miaka 2 iliyopita. Na leo hii nilikuwa pale kwenye maombi, walikuja na mtoto wao. Ni kweli Mungu aliwapa mtoto kabla ule mwaka, ndani ya ule mwaka walipata ujauzito, yule mke wake alipata ujauzito. Nataka mtu mwenye imani ya aina hiyo. Unajua, ili Mungu akutendee muujiza, hautatendewa muujiza kama unabeba historia ambayo ni ya negative. Hautatendewa muujiza kama unaendelea kuamini ya kwamba mwaka jana hukufanikiwa na mwaka huu hautafanikiwa. Yesu alikutana na mtu ambaye alikuwa amepooza, yuko anaumwa, ameparalyze kwa miaka zaidi ya 38, na yuko pale analalamika tu, anasema Bwana, unajua hapa hakuna mtu akuniweka birikani, maji yanapotibuliwa hakuna mtu akuniweka birikani. Yesu akamwambia jitwike godoro uende, na akafunguliwa. Mambo yaliyoshindikana, uponyaji ambao hakupata kwa miaka zaidi ya 30, aliupata ndani ya dakika moja, aliupata ndani ya sekunde, aliupata ndani ya lisali moja. Kuna vitu vimeshindikana kwenye maisha yako mtu wa Mungu kwa miaka mingi sana, lakini nataka uamini pamoja nami, mwaka huu inakwenda kuwezekana. Tunachomuomba Mungu leo, tunamuomba Mungu kwamba mambo yaliyoshindikana miaka mingine mwaka huu yakawezekana. Hukujenga miaka mingine, mwaka huu ujenge. Hukununua kiwanja miaka mingine, mwaka huu ununue kiwanja. Hukuolewa miaka mingine, mwaka huu unaolewa. Hukupona miaka mingine, umeumwa kwa miaka mingi na hukupona na hujafunguliwa, mwaka huu uwe ni mwaka wako wa kupokea uponyaji. Umedhulumiwa miaka mingi, lakini mwaka huu hautadhulumiwa. Umeteseka, umeishi kwenye nyumba za kupanga kwa miaka mingi, lakini mwaka huu Mungu anakutoa kwenye hizo nyumba za kupanga. Umekuwa ni mtu ambaye huna biashara, haujamiliki biashara kwa miaka mingi, lakini mwaka huu Mungu atakumilikisha biashara yako. Umekuwa ni mtu ambaye mmekuwa ni mtu wa kudharaulika na kukataliwa na kuonewa, lakini mwaka huu hautakuwa ni mwaka wa kukataliwa na kuonewa, utakuwa ni mwaka wa wewe kuweza kuheshimika na kukubalika na kuiona neema ya Mungu ikikupigania. Umekuwa ni mtu ambaye unapakia daladala miaka yote, lakini mwaka huu Mungu atakupa gari lako. Nataka mtu anayeamini ya kwamba huu ni mwaka ambao Mungu anakupa ili yaliyoshindikana miaka mingine yote yakawezekana. Ningekuwa mimi ningeweza kuandika mambo gani ambayo yameshindikana kwenye maisha yako, mambo gani yaliyoshindikana miaka yote iliyopita, mambo gani ambayo yameshindikana miaka sijui ni 5, sijui ni 10, sijui ni 20. Ule mti haukuzaa matunda kwa miaka 3, lakini kuna mtu ambaye hajaona upenyo kwa miaka 7, kwa miaka 10, kwa miaka 20, kwa miaka 50. Kuna mtu hajawahi kuona upenyo kabisa. Nataka uamini ya kwamba mwaka huu Mungu amekupa ili ukauone upenyo, ili ukaone mafanikio. Kuna mtu hajapata ajira maisha yake yote, umekuwa unaishi huna ajira, umesoma umemaliza, hauna ajira kabisa. Lakini je, Mungu anapokupa mwaka huu, una imani ya kujua, una imani ya kuamini ya kwamba Mungu amenipa mwaka huu ili anipe ajira? Nataka tu mtu mmoja ambaye anaweza kuwa na imani hii ya kwamba Hatamzalia Mungu matunda. Imani ya kwamba mwaka huu hatazaa mapooza. Nataka mtu mwenye hiyo imani ambayo inasema mwaka huu mimi sitazaa mapooza, mwaka huu yatawezekana mambo ambayo yalishindikana maisha yangu yote, lakini mwaka huu yatawezekana. Nataka tuingie kwenye maombi sasa, mtu wa Mungu, kwa dakika chache, nami nataka uingie kwenye maombi na imani hii ya kwamba yanakwenda kuwezekana mambo ambayo yalishindikana, lakini yanakwenda kuwezekana. Na tumuombe Mungu akusaidie na Mungu akupe imani ya ajabu ambayo hiyo imani itakusaidia, hiyo imani itakuwezesha kujua na kuona na kuamini ya kwamba itawezekana. Mtu wa Mungu unayenisikiliza, hebu kuwa na imani ya kwamba huu mwaka kuna mambo yanawezekana. Hebu kuwa na imani ya kwamba huu mwaka ni tofauti na miaka mingine, la sivyo Mungu asingekupa huu mwaka. Mungu asingetaka ufanikiwe, Mungu asingekupa huu mwaka. Mungu asingetaka uinuliwe, Mungu asingekupa huu mwaka. Mungu amekupa mwaka huu kwa sababu amekupa kwa sababu anataka kutendea mema, anataka mambo yaliyoshindikana miaka yote iliyopita yakawezekane kwenye mwaka huu. Nataka uamini pamoja nami. Mimi ninamwamini Mungu kabisa. Yako mambo yameshindikana miaka mingi, lakini naamini mwaka huu ni lazima hayo mambo yatawezekana. Mwaka huu ni lazima hiyo milango itafunguka. Kama kuna milango ambayo haikufunguka miaka mingi, mwaka huu hiyo milango inafunguka. Kama kuna baraka ambazo haukuzipata kwa miaka mingi, mwaka huu hizo baraka utazipata katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna milima ambayo ilikuwa imesimama mwaka jana kwenye maisha yako, mwaka huu hiyo milima itasimama tena. Kama kuna mateso ya namna yote ambayo yalisimama kwako mwaka jana, mwaka huu hayatasimama tena. Tuombe. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya msikilizaji ambaye ananisikiliza mahali popote alipo, nasi tunakushukuru na kukuinua na kukutukuza Mungu wetu uliye hai, kwa sababu tumejua ya kwamba unapotupa nafasi nyingine, unatupa nafasi nyingine, unapotupa mwaka mwingine, unatupa mwaka mwingine, kwa sababu kuna mambo yalishindikana miaka iliyopita, kuna mambo ya kuwezekana mwaka jana, na wewe unapotupa mwaka huu, unatupa mwaka huu ili uweze kuyafanya yale ambayo hukuyafanya mwaka jana, ili uweze kutenda miujiza ambayo mwaka jana ukitenda, ili uweze kuitenda sasa. Nami Mungu ninakubariki na kukuinua kwa ajili ya mwaka huu 2025. Ninaukabidhi mwaka huu kwenye madhabahu yako, ninaufunika mwaka huu kwa damu ya Yesu, ninautakasa mwaka huu kwa jina la Yesu. Ninatakasa kuanzia Januari hii mpaka Disemba, miezi yote 12 ya mwaka huu ninaitakasa kwa damu ya Yesu Kristo. Natakasa mwezi wa kwanza huu, na utakasa na mwezi wa pili, natakasa na mwezi wa tatu, na utakasa mwezi wa nne kwa damu ya Yesu. Mwezi wa tano ninauchukua na kuuchovya kwenye bahari ya damu ya Yesu. Mwezi wa sita ninauchovya kwenye bahari ya damu ya Yesu. Mwezi wa saba ninauchovya kwenye bahari ya damu ya Yesu. Mwezi wa nane ninauchovya kwenye bahari ya damu ya Yesu Kristo. Mwezi wa tisa ninauchovya kwenye bahari ya damu ya Yesu Kristo. Mwezi wa 10 ninauchovya kwenye bahari ya damu ya Yesu. Mwezi wa 11 ninauchovya kwenye bahari ya damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Na mwezi wa 12 ninauchovya kwenye bahari ya damu ya Yesu. Miezi yote 12, wiki zote za mwaka huu, siku zote za mwaka huu, masaa yote na dakika zote na sekunde zote za mwaka huu ninazichovya kwenye bahari ya damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu wetu mwenye nguvu na uwezo, tunakataa ya kwamba mwaka huu hatutazaa mapoza. Ninaomba kwa ajili ya msikilizaji ambaye ananisikiliza ya kwamba mwaka huu hatazaa mapoza, mwaka huu hatazaa mapoza. Biashara yako haitazaa mapoza, ndoa yako haitazaa mapoza, watoto wako hawatazaa mapoza. Hakuna mapoza ambayo yatazaliwa kwenye mwaka huu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu, tunakuomba yaliyoshindikana miaka mingine mwaka huu yakawezekane. Yako mambo ambayo yalishindikana. Kuna watu ambao mambo mengi kwenye maisha yao yalishindikana, yalishindikana mwaka jana, wengine yalishindikana mwaka juzi, wengine yalishindikana miaka mingi iliyopita. Ninaomba katika jina la Yesu, yote yaliyoshindikana miaka iliyopita mwaka huu Bwana yakawezekane. Ile milango ya baraka ambayo ilifunga mwaka jana, mwaka huu inakuwa wazi. Ninaifungua mwaka huu sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kile kibali ambacho mwaka jana hakikuwepo, ninatangaza kikawepo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu wetu uliye hai, Mungu wetu mwenye nguvu, Mungu wetu mwenye uwezo na mamlaka. Wako watu ambao wametamani kumiliki biashara Biashara miaka mingi na wamepambana miaka yote, lakini hawajawahi kumiliki biashara iliyo na matokeo mazuri. Mwaka huu ni mwaka wao wa kumiliki biashara zenye matokeo. Ninatangaza baraka na neema kwako mtu unayenisikiliza, ambaye mwaka huu ni mwaka wako wa kumiliki biashara kubwa, wa kumiliki biashara kubwa, wa kumiliki biashara kubwa. Ninaamuru biashara katika jina la Yesu. Pokea neema na kibali. Wewe ambaye unataka kumiliki biashara, ninaamuru hiyo neema iwe juu yako na kibali cha Bwana kiwe juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya thamani, kwa damu ya Yesu, kwa damu yenye nguvu. Wako watu ambao Bwana hawajaolewa, wako watu ambao hawajaoa miaka mingine. Ninatangaza mwaka huu Bwana, wewe ni mwaka wa kuolewa kwao, wewe ni mwaka wa ndoa kwako. Wewe ambao unanisikiliza, ambaye hujaolewa kwa miaka mingine, haijalishi ni miaka mingapi ukolewa, haijalishi imepita miaka mingapi haujaoa ama kuolewa, ninautangaza mwaka huu wa 2025 kuwa ni mwaka wako wa kuolewa, kuwa ni mwaka wako wa kuoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wewe ambaye umetafuta mtoto kwa miaka mingi na hujapata, ninatangaza mwaka huu kuwa ni mwaka wako wa kupata mtoto. Pokea mtoto, pokea uzao wa tumbo lako katika jina la Yesu Kristo. Ninaamuru kwa jina la Yesu, Mungu akakupe uzao, Mungu akakupe uzao. Wewe ambaye umekuwa na kiu ya kukaa kwenye nyumba yako, kujenga nyumba yako kwa miaka mingi na hujafanikiwa na hujaweza kufanya hivyo, 2025 ninautangaza kuwa ni mwaka wako wa kujenga nyumba yako. Utakaa, utajenga nyumba nzuri na utakaa ndani yake kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pokea hiyo neema ya kujenga, pokea hiyo neema ya kujenga nyumba nzuri. Wewe ambaye mtoto wako amefeli kwa miaka mingi, anafeli, ninatangaza neema ya kwamba mwaka huu ni mwaka wa mtoto wako kufaulu kwenye masomo yake ya darasani. Atafaulu, atafanikiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakataa roho ya kufeli, ninakataa roho ya kukwama, ninakataa kila roho yoyote ambayo ni kinyume na kusudi la Bwana, ninaifunga na kuinyamazisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bwana, ninaamuru neema ya kufaulu kwa yeyote ambaye ananisikia, ambaye ana mtoto anayesoma. Mungu uliye hai, wako watu ambao wananisikiliza hapa Bwana Yesu, ambao wamekuwa ni wagonjwa kwa miaka mingi na hawajawahi kuona uponyaji. Kwa neno lako e Bwana, ninatamka uponyaji, ninatangaza neema, neema ya uponyaji, neema ya kufunguliwa, neema ya kuwekwa huru. 2025 ninaamuru ni mwaka wa uponyaji kwa wagonjwa ambao wamekuwa na magonjwa sugu, wagonjwa ambao wameteswa na kisukari muda mrefu, umeteswa na kisukari kwa muda mrefu, umeteswa na kisukari, umeteswa na presha kwa miaka mingi. Ninatangaza 2025 ni mwaka wako wa kufunguliwa, ni mwaka wako wa kuwa na afya njema. Magonjwa yawe mbali na wewe, madhaifu yawe mbali na wewe, uharibifu uwe mbali na wewe kwa mamlaka jina la Yesu. Wewe ambaye hujamiliki gari kwa miaka mingi, 2025 ninaamuru ni mwaka wako wa kumiliki na kutawala, wa kumiliki na kutawala katika jina la Yesu. Mambo yaliyoshindikana mwaka jana, yaliyoshindikana miaka mingine, ninatangaza yawezekane kwenye biashara, kwenye uchumi, wateja ambao kuwapata mwaka jana na kuwapata miaka mingine, ninatangaza katika jina la Yesu, ukapokee wateja, upokee wateja, upokee kibali, upokee kuinuka, upokee kufanikiwa, upokee kustawi kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Ninaachilia hiyo neema, ninaachilia hicho kibali, ninaachilia hiyo nguvu, ninaachilia mamlaka ya kufanyika kwa mambo ambayo yalishindikana miaka mingine yakawezekane mwaka huu. Baba, ninautangaza mwaka huu wa 2025 kuwa ni mwaka ambao ni mwaka wa kuwezekana kwa mambo yaliyokuwa yameshindikana, ni mwaka wa kuwezekana kwa vitu ambavyo vilikuwa haviwezekani kwenye maisha yetu, likawezekane sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mwezi wa kwanza ninatangaza yako mambo yatawezekana ambayo hayakuwezekana mwaka jana, kwenye mwezi wa kwanza yanaenda kuwezekana sasa. Yako mambo ambayo hayakuwezekana kwenye mwezi wa pili wa mwaka jana, lakini mwaka huu yatawezekana. Yako mambo ambayo hayakuwezekana kwenye mwezi wa tatu, lakini ninautangazia mwezi wa tatu wa mwaka huu ya kwamba ni mwezi ambao kuna vitu vitawezekana ambavyo havikuwahi kuwezekana. Viko vitu ambavyo havikuwahi kuwezekana kwenye maisha yetu, e Bwana, kwenye mwezi wa nne vinaenda kuwezekana, vingine ni mwezi wa tano vinaenda kuwezekana. Sikia, iwe mwezi wa sita, kuna mambo ambayo hayajawahi kutokea, hayajawahi kufanyika, yakafanyike. Mambo yaliyo mema, mambo ya baraka, mambo ya Kibali. Mwezi wa 7 ninautangaza kuwa ni mwezi wa kuwezekana kwa yaliyokuwa yawezekane. Mwezi wa 8 ninatangaza yatawezekana mambo ambayo hayakuwa yanawezekana. Mwezi wa 9 ninautangaza kwamba yatawezekana mambo ambayo hayakuwa yanawezekana. Mwezi wa 10 ninatangaza ya kwamba yatawezekana mambo ambayo yalikuwa yawezekane. Mwezi wa 11 nautangaza ya kwamba yatawezekana mambo ambayo yalikuwa yawezekane. Mwezi wa 12 na mwezi wa 11, miezi yote 12, siku zote na wiki zote, ninatangaza kwa jina la Yesu, yasiyokuwa yanawezekana, yaliyoshindikana miaka mingine, mwaka huu yakawezekane Bwana. Baba, nasi tunakuinua Baba, tunakubariki Baba, tunakutukuza, maana unakwenda kufanya, maana unakwenda kufanya, maana inakwenda kuwezekana, inakwenda kuwezekana Bwana. Tunakwenda kukuona ukitusaidia. Wako watu hawajazaa kwa miaka mingi Bwana, lakini mwaka huu watazaa. Wako watu hawajafanikiwa kwa miaka mingi Bwana, lakini mwaka huu watafanikiwa. Wako watu ambao hawajaona fedha kwa miaka mingi Bwana, lakini mwaka huu wataona fedha. Wako watu ambao hawajaona faida kwa miaka mingi, lakini mwaka huu Bwana, imani yetu ni kwamba mwaka huu wataona faida. Wako watu ambao wamefungua makampuni makubwa, lakini hawajapata tenda kubwa. Mwaka huu Bwana ni mwaka wa kupata tenda kubwa. Ninatangaza baraka na neema katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Asante Mungu kwa uaminifu wako, maana ninatangaza na kufunika mwaka huu ya kwamba yaliyoshindikana miaka mingine, mwaka huu yanaenda kuwezekana katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Mtu wa Mungu, Mungu akubariki. Unaweza kuendelea na maombi haya. Kumbuka leo ni siku ya pili ya maombi ya mfungo ya kuombea mwaka huu, na kila siku ninakupa agenda ya nini cha kuombea. Na leo tulikuwa tunaomba yaliyoshindikana miaka mingine yakawezekane mwaka huu. Tulikuwa tunaomba kumzalia Mungu matunda na kukataa roho ya kuzaa mapooza katika mwaka huu. Endelea kuomba maombi haya, endelea kuomba na maombi haya yakiwa baraka kwako, watumie na watu wengine. Na kama unatamani kuwepo kwenye group letu la ukombozi wa familia, group ambalo tutaomba na tunaendelea kuomba na tunaombea vitu mbalimbali, tafadhali ili uweze kupata na message za kila siku, nitumie ujumbe kwenye WhatsApp namba 0752966389, 0752966389. Mungu akubariki na akuinue. Ulikuwa nami mtumishi wa Mungu Jackson Mndeme wa huduma ya ukombozi wa familia. Amen.